Wakristo wa Kanisa Katoliki mkoani Kigoma wameandamana maandamano ya amani ya kuenzi mateso ya Yesu Kristo ambayo yameenda sambamba na ibada ya Ijumaa Kuu pamoja na kutakiana kila mmoja kuishi maisha ya upendo na kusaidiana kwa wahitaji. Viongozi mbalimbali na waumini wa Kanisa Katoliki wamesema Wakristo wana wajibu wa kutafakari mateso na kifo cha Yesu Kristo katika kuishi maisha ya utakatifu.
Bwana wetu Yesu Kristo alitupenda upeo na aliyatoa maisha yake kwa ajili yetu. Na katika msalaba ambapo Bwana wetu Yesu Kristo anakufa msalabani, sisi tunapata wokovu, tunapata usalama kutokana na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaalikwa kutokata tamaa kwa sababu tunaye Kristo ambaye ameyabeba madhaifu yetu na ameyabeba mpaka msalabani, akafa msalabani ili aweze kutukomboa. Katika kubeba pia mahangaiko ya wengine, matatizo ya wengine, ili tunapokuwa tumetangulizwa mbele tuweze nasi kuwa chombo cha wokovu pamoja na wengine.
Tunafundishwa kuwa watii katika imani yetu, kumfuata Kristo, kunyenyekea, kujifunza maisha yote ya Kristo. Moja kitu ambacho tunapaswa kukitambua, Yesu alibeba mizigo yetu. Na sisi katika maisha ya Kristo tunayo mizigo mingi tunayobeba. Lakini hii mizigo tunapaswa kuitua kwake, na ili tuweze kuitua tujifunze kwake mwenyewe aliyebeba msalaba mpaka mwisho akatukomboa sisi wanadamu.
Tunakumbuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo alipotembea mpaka kufika pale Goligota ambapo alikwenda kusulubishwa akiwa amebeba msalaba.
Isipokuwa kwa mtu aliye katika hatari ya kifo.
Hii pia inatukumbusha kama Wakristo kwamba tunatakiwa kuishi maisha.
Ndio maana tangu tunaanza Kwaresma tuliletewa mwaliko ule wa tubuni na kuiamini Injili, na hapa na pale kukawa na mialiko ya kuwaalika waamini kwa mafungo na
Tunaposema kwamba tumetembea kwa mwezi mzima wa kufunga Kwaresima, lakini maisha yetu yote tunakumbushwa kuendelea kuishi maisha ya kufunga, maisha ya kutubu, maisha ya kujitakasa.